Kitanda yenye unalala, Bwana Sudi, ni unalala kwa mattress ngapi? Na unalala kwa kitanda ya inchi ngapi ama kwa what by what yenye unadharau watu wengine, unaona kama wao ni takataka? Eh? Eh? Ama wewe unaweza kula wasichana wangapi kwa siku ndio yenye mtu mwingine hawezi kwa sababu ya pesa yako? Ama wewe ukikufa utazikwa na sanduku ama utaenda kwa direct kwa heaven, utaenda direct kwa heaven. So hii maneno hii siasa ya humiliation, wewe Eugene amekutaja mahali kweli? Okay, taja wakina Rigathi, taja wale ambao wamekutaja wewe, lakini achana na mtu kama Eugene. Eugene hajakutaja mahali kokote. So wewe jibizana na huko na nani na ule mwenye amekuita sijui class 2 dropout Rigathi. So guys, mimi naitwa Salasya na mimi ni mbunge wa Mumias ambaye nimechaguliwa. Na mimi nimesikia niko kwa chama ya DAP ambayo nilichaguliwa ilikuwa ya my party leader anaitwa Eugene Wamalwa, ambaye alinisaidia, ambaye namheshimu sana. And I always know he's a man who has raised so many. Amesaidia kina Didmus, amenisaidia mimi na wengine kina Osanga, watu wengi sana wamepitia kwa mikono yake. And there is no way I can see people like Sudi, Oscar Sudi, a mere MP like me. Yes, you are bragging that for somebody to talk to you, he must have 5 million, awekelee hapa milioni ngapi awekelee pale. Pesa sio kila kitu. Money sio kila kitu. What is more important is to change this nation and move forward. Lakini wewe kwenda ku address my party leader, unamuita Eunice Wamalwa. Eunice, yani Eugene ni rika yako Oscar Sudi. Acha niongee kwa Kiswahili. Eh? Na mimi najua rafiki yako, my mom, tunakuwa tunaenda kwa kanisa moja. Eh? Lakini wacha nikwambie ndugu yangu, you must respect Eugene Wamalwa. You might have more money than him, but he has helped many people have gone through his hands and have been assisted than you. Sasa wewe ukimuita ati Eunice, unamuita pale sijui ati intimidating him. You don't have, so mpatie kama unaona ni Eunice, mpatie kwa hao bibi wako wawili uone kama hata wadinya. Eh? So mpatie. Alafu tuone kama hata wazalisha walete kama kwa ovulation. Bana uache bana kuheshimu, mkuwe na heshima. Eh? Na muheshimu jamii ya Waluhya kabisa. Eh? Ati sasa unadharau kwa sababu uko na pesa. Kwani unakulanga wewe mwenye uko na pesa mingi unakulanga apart from kitanda yenye unalala Bana Sudi, ni unalala kwa mattress ngapi? Na unalala kwa kitanda ya inchi ngapi ama kwa what by what yenye unadharau watu wengine unaona kama wao ni takataka? Eh? Eh? Ama wewe unaweza kula wasichana wangapi kwa siku ndio yenye mtu mwingine hawezi kwa sababu ya pesa yako? Ama wewe ukikufa utazikwa na sanduku ama utaenda kwa direct kwa heaven, utaenda direct kwa heaven. So hii maneno hii siasa ya humiliation, wewe Eugene amekutaja mahali kweli? Okay, taja wakina Rigathi, taja wale ambao wamekutaja wewe, lakini achana na mtu kama Eugene. Eugene hajakutaja mahali kokote. So wewe jibizana na huko na nani na ule mwenye amekuita sijui class 2 dropout Rigathi amekujibu hivyo. Lakini heshimu sisi, heshimu sisi kidogo.